Mapigano baina ya Urusi na Ukraine yanaendelea kutamba kweli kweli. Naye rais wa Urusi Vladimir Putin amehakikisha kwamba jeshi lake linajipanga vizuri likiwa na nguvu mpya na kasi mpya ili mradi tu liweze kukamilisha mipango yake ya kivita mapema iwezekanavyo. Baada ya muda mfupi wa utulivu katika miji mbalimbali ya Ukraine, milipuko ya makombora imeanza kusikika tena hasa mashariki mwa Ukraine ambapo mji wa Mariupol inasemekana kuwa tayari umeshaangukia makucha jeshi la Urusi. Naye rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba machafuko yanayosababishwa na Urusi ni dhambi za kivita, akiomba mahakama ya kimataifa kufungua mashtaki ya mauaji ya kimbari yaliyotendwa na jeshi la Urusi. Wakati Umoja wa Ulaya ulichukua vikwazo vya kutonunua petroli na hewa toka Urusi, kunaonekana mabadiliko makubwa ya kiuchumi ulimwenguni, haswa nchi za Kiafrika zikisumbuliwa sana na uhaba wa petroli, hilo kusababisha upandishaji wa bei ya bidhaa. Nikufahamishe kuwa baadhi ya wananchi wa Ujerumani waliandamana mwishoni mwa wiki iliyopita kwa ajili ya kumuunga mkono Bwana Putin, ni baada ya kupatikana kwa uhaba wa petroli na hewa nchini humo. Naye Bwana Zelensky, rais wa Ukraine, ametuma ujumbe kwa Umoja wa Afrika akitaka mzungumzo ili awaombe ushirikiano kuhusiana na janga hili nchini mwake, jambo ambalo halijakubaliwa bado. Usikose kuungana na JCTV ili uweze kupata habari kuhusiana na mzozo wa vita nchini Ukraine.